Yesu ni ufunguo wa kufungua mambo yako au mambo yetu yaliyokwama au yaliyofungwa kabisa. Damu ya Yesu ni ufunguo wa kufungua mambo yetu yaliyokwama au mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa kabisa. Na tuliangalia katika kitabu cha Zekaria mlango ule wa 9 mstari wa 11, tunamwona Zekaria akisema ya kwamba na kwa habari zako wewe na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Mstari wa 12 anasema, irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Amen. Tunapomwona Zekaria anazungumza, Zekaria ametabiri kwa habari ya ujio wa Yesu, lakini anazungumza kana kwamba anazungumza na mtu aliyeko, kama mimi ambavyo naweza kuzungumza na ndugu yangu Nasari hapa, kwa sababu yupo tunaonana. Kwa hiyo Zekaria alikuwa anazungumza kama na mtu aliyeko, kama na rafiki yangu hapa wanasemaga Mungu Kenya sida kidogo, habari ya kazi. Aha. Sasa alikuwa anazungumza kama mtu ambaye wako pamoja, wanaonana, na ndio maana anasema kwa habari zako wewe, si ndio? Kwa habari zako wewe, lakini na kwa sababu, angalia, anamwambia na kwa sababu ya damu yako nimewatoa. Maana yake kuna sababu ambayo inanisababisha hao watu niwatoe kutoka kwenye hicho kifungo, hao watu watoke kutoka kwenye hilo linalowaonea au linalowatesa. Mimi sijajua ni jambo gani linalokutesa, lakini iko damu ya Yesu Kristo inayoweza kukutoa hapo. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu huyu Zekaria anapozungumza hazungumzi kana kwamba Yesu yupo. Anazungumza na Yesu hajatokea, lakini anazungumza kana kwamba saa hiyo wamekaa kama mtu ambaye amekaa na rafiki yake, wanakunywa soda, kama sio soda, wanakunywa supu ya kongoro alafu na ndizi kwa wale wachanga, kama nakuona vile. Nimeona wamecheka sana, maanake kwenye kongoro huwezi kuwakosa wachanga, lakini wengine siku hizi wameshaambukizwa, na ndio maana asikai wanapouza. Sasa angalia, huyu Zekaria anapozungumza anazungumza kana kwamba wamekaa kwenye kikao, wanakubaliana kwamba kwa nini kupitia damu yako nisiwatoe? Maanake iko sababu inayosababisha niwatoe mahali walipo hapana maji. Maanake wanateseka kwa kiu. Kuna kiu walionayo. Kuna mtu mwingine ana kiu ya ndoa yake ipone. Kuna mtu mwingine ana kiu ya afya yake ipone. Kuna mtu mwingine ana kiu ya watoto wake wapone. Kuna mtu mwingine ana kiu ya biashara. Kuna mtu mwingine ana kiu ya kupata mtaji. Lakini kila akipambana, akidunduliza, inapopotea hajui. Hiyo ni kiu yake. Kwa hiyo Zekaria alipoona akagundua, watu hawa hapa walipowekwa iko kiu kubwa. Sasa tufanyeje? Iko damu ya Yesu. Kwa hiyo akaanza kuitumia damu ya Yesu kabla ya Yesu kuja duniani. Lakini tulipita tukaona maeneo tofauti tofauti kwamba kabla hujaitumia hiyo damu lazima ujue faida zake. Tuliangalia faida, Bwana asifiwe. Tuliangalia faida zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? 7. Na katikati ya zile faida 7 tuligundua kabla hujaitumia kuna namna, kuna maisha unatakiwa uishi. Na tuliangalia. Na Wakristo wengi tunaishi juu ya mradi. Maana yake maisha yetu hayaelezei kama ni Wakristo au sio Wakristo. Leo unaweza kumkuta Mkristo ukamuuliza, hivi wewe Mkristo ambaye unakunywa, tupe vielelezo ni wapi ambapo Yesu alikuwa anakunywa? Haya, wewe ambaye ni muongo, Yesu alisema wapi uongo?
Yesu alifanya. Sasa huwezi kuwa mfuasi ambao unaenda kinyume. Na ndio maana hata kwenye hivi vyama vya duniani, kama uko mfuasi wa CCM ukaenda kinyume chao, wanakutoa mapema. Bwana asifiwe. Wanakufezi out mapema, toka. Wewe uko kinyume chetu, huko tunakokwenda hatutaweza kwenda pamoja. Ukienda kwa Chadema vivyo hivyo, watakutoa, watakufezi out. Na ndio maana Yesu anasema huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa. Akikutapika usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Na inawezekana maisha ya Wakristo wengi yametapikwa. Ni kwa sababu gani? Hawataki kukaa kwa Kristo, hawataki kuwa Wakristo kweli kweli. Wanataka kuwa Wakristo wa majina. Na siku hizi kuna jumuiya, kuna na bahasha kwamba unachukua hali ndani na wewe uwe ni mmoja kati ya watu watakaohesabika. Na hata usipokuja kanisani, hata ukija Pasaka kwa Pasaka au whatever. Lakini usijue hasara kwamba wakiitwa au wakati Yesu atakapokuwa anaita roho, hivi jina lako litakuwepo au jina langu litakuwepo? Kwa hiyo tulizungumza tukiona kuna watu fulani wanamwambia Yesu, Yesu anawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawekwa huru kwenye Mathayo nani? Yohana 8. Wakamwambia sikiliza, unawezaje kutuambia sisi tutakuwekwa huru wakati hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu wakati wowote? Wakasema sikiliza, nyie ni watenda dhambi, na kwa kuwa nyie ni watenda dhambi, nyie ni watumwa. Kumbe dhambi ndio inatusababisha tuwe watumwa. Hebu muulize jirani yako, hivi dhambi yako unaijua? Nimeona wengine wameanza kuinamia chini. Kuna watu wana chuki na wenzao hujawahi kuona chuki. Lakini Biblia imetuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda. Haijasema mchukie jirani yako kama unavyojichukia. Hakuna mtu anayejichukia. Na ndio maana asubuhi ukiamka, cha kwanza kabla hujatoka, piga mswaki, unaosha uso ili ukitoka huko jamii kuone. Na wamama siku hizi bwana wanajua na kujikotoa. Kama nakuona vile. Haleluya. Sasa unamuuliza rafiki yako, anambia naenda kwa watu nataka nione vibaya. Alafu wanajua kupanga hoja. Wanakuambia sikiliza, unafikiri atakayechekwa ni mimi, ni wewe. Yaani kwa mfano siku hiyo unaomba hela ya kusuka nywele, ukasema sina. Unasikia habari unafikiri watanisema mimi vibaya, ni wewe. Haleluya. Na wakipanga hoja unashangaa baba unaingia kwenye pochi mzee unachanika haraka. Unaogopa kuchekwa. Haleluya. Haleluya. Dhambi yako ni dhambi ipi? Kwa nini umchukie jirani yako? Kwa nini uwe na hasira na ghadhabu na rafiki yako au jirani yako anapofanikiwa? Tulizungumza baadhi ya mengi, lakini najaribu kugusia gusia ili tutoke hapo tuende kwenye nafasi nyingine. Leo nataka tuangalie namna ya kuitumia hiyo damu. Haleluya. Lakini kabla hujaitumia lazima na tukueleze, maana mwingine tumeonana leo. Wewe uliye na kiburi, hicho kiburi kinakusaidia nini? Wewe uliye na wivu, huo wivu unakusaidia nini? Wewe uliye mwongo, huo uongo unakusaidia nini? Lakini kuna mwingine ana hasira. Aha. Kenda kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Hebu mmoja anisomee, changamka haraka. Ni sura ya 9 mstari wa 7 na twende. Mhubiri sura ya 9 7 8.
Biblia inasema, wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
Ndio.
Mavazi yako na yawe meupe siku zote.
Wewe umesoma Mhubiri ngapi?
9 mstari wa 7.
Ni 7:9 bwana. Anasema
Sura ya 7 mstari wa 9.
ndio.
Biblia inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Ndio. Usifanye haraka ukasirika Rohoni mwako. Maana hasira hukaa kifuani mwako. Haya, wale wenye hasira, Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye hasira, Bwana Yesu asifiwe. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Narudia tena, wenye hasira, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mpo. Kumbe mpo. Upo. Hasira hukaa kifuani. Hasira hukaa kifuani. Hebu mgeukie jirani yako. Muulize rafiki yangu hivi kweli? Hebu muulize hivi kweli rafiki yangu? Hebu muulize hivi kweli? Na naogopa kusema hilo neno kwamba usije ukamwambia kwamba hasira hukaa kifuani. Je, wewe utakubali kuendelea kukaa na hiyo hasira? Eti wa mama, tuko tayari kuendelea kukaa na hiyo hasira? Hebu mwambie Yesu niondolee hiyo roho ya hasira. Mwambie Yesu niondolee roho ya hasira. Roho ya hasira ni mbaya. Inakufanya kuwa mpumbavu. Niondolee Bwana ili niondokane na hiyo roho ya uharibifu maishani mwangu katika jina la Yesu. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mithali anasema asiye mwepesi wa hasira ni zaidi ya shujaa atekaye mji. Umeshaona, asiye mwepesi wa hasira ni zaidi ya shujaa atekaye mji. Maana yake wale wakina Daudi uliowasikia, wakina Daniel hawakuwa wepesi wa hasira. Na ndio maana walipata neema kwenye miji ya watu wengine, kwenye nchi za watu wengine, wakina Yusufu. Hebu fikiria kwa mfano wewe ungekuwa Yusufu, alafu ndugu zako yamekuuza aise, alafu siku umekuja kukutana nao, hata baada ya muda yenyewe hayajakutambua, hivi nini kingetokea? Au umeenda kwa Potifa, umewekwa kwa Potifa, umesimamia vitu vyake, kama limtoe lake linakutamani, linataka uharibifu juu yako, ulipokataa likakusingizia wewe umenibaka, alafu ukapelekwa gerezani. Baada ya muda mfupi ukaja ukainuliwa ukawa waziri mkuu, alafu akaja ukaozeshwa binti yake. Wewe unafikiri nini kingetokea? Alafu yeye ndio mkwe wako, yule anayetaka ndio anakuja kuwa mkwe. Hakuna rangi angeacha kuona kama ni wewe. Yaani rangi zote angeona, si ndio? Lakini angalia Yusufu, kwa kuwa aliweza kuishinda ile hasira yake, alikuwa zaidi ya shujaa. Alikuwa zaidi ya shujaa. Tamani uwe zaidi ya shujaa. Haleluya. Tamani uwe zaidi ya nini? Ya shujaa. Katikati ya vita, katikati ya mapambano, katikati ya hila, katikati ya uharibifu, tamani Mungu akusaidie ushinde hiyo roho ya uharibifu na roho ya hasira. Haleluya. Tunaenda kwenye kipengele cha namna ya kutumia. Tulikuwa tunaangalia faida. Faida tulishaangalia, sasa tunaangalia namna ya kutumia hiyo damu. Nataka nitumie dakika chache sana, alafu tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi tupate sakramenti. Haleluya. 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 Jana tuliangalia kama hujatumia lazima ujue faida. Lakini kitu kingine lazima utambue nguvu iliyo ndani ya hiyo damu. Bwana asifiwe. Lazima utambue nguvu iliyomo ndani ya hiyo damu. Na nguvu ya kwanza tuligundua ilipoanguka juu ya uso wa nchi, pazia la hekalu lilipasuka. Lakini sio tu pazia, nchi ilitetemeka. Lakini sio tu nchi ilitetemeka, miamba ilivunjika. Lakini sio tu miamba ilivunjika, makaburi yalifunuka, miili ya watakatifu ikainuka. Hiyo nguvu sio nguvu ya kawaida. Mwambie jirani yako, hiyo nguvu sio nguvu ya kawaida. Maana yake ile nguvu haikuishia pale. Ile nguvu ni endelevu. Na ndio maana Zekaria alipokuwa anafundisha, maana yake ni ili kutujenga sisi tunaoishi kwenye kizazi hiki ambacho ni kizazi kipya cha damu ya Yesu Kristo. Lisiwepo jambo lolote la kutushinda sisi, lisiwepo jambo lolote la kutuangusha sisi, lisiwepo jambo lolote litakalotusababisha sisi tuwe wanyonge mbele ya adui zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuliangalia baadhi ya Leo nataka tuangalie namna ya kutumia. Namna ya kutumia. Mmoja anaangalia kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 mstari wa 5 na ule wa 6. Ufunuo 11 5 6.
Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5 na 6, neno la Mungu anasema, na mtu akitaka kuwadhuru,
Ndio. Ndio. Na mtu akitaka kuwadhuru,
moto kutoka katika vinywa vyao
moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo.
Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Sio mimi nimesema. Hiki ni kitabu cha Ufunuo ambacho ni Yohana anazungumza akikoti maneno ya kitabu cha mtumishi wa Mungu Yeremia sura ya 5 mstari wa 14. Bwana asifiwe. Kama unataka kwenda kukoti hicho kifungu andika, alafu utaenda kusoma nyumbani kwako. Kwa hiyo utaona Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ghafla Mungu anamfunulia kitu ambacho Yeremia alikinena kama nabii, kwamba kwa sababu wanasema maneno haya, mtu akitaka kuwadhuru na maneno kutoka katika vinywa vyenu kuwadhuru wao au kuwaangamiza wao. Akasema kwenye Yeremia amesema atawafanya kama kuni na maneno kutoka kwenye vinywa vyenu kwenda kuwala, si ndio? Lakini kwenye Ufunuo anasema na mtu akitaka kuwadhuru, hivi ndivyo ipasavyo kuuawa, maneno kutoka katika vinywa vyenu kwenda kuwala. Bwana asifiwe. Sasa kuna mstari ambao naupenda hapo chini,
Mstari wa 6 unasema,
mstari wa 6. Sikiliza mstari wa 6.
hao wana amri ya kuzifunga mbingu.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu kama Yohana, kama Elia alivyofunga mbingu. Mungu anamwambia Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, asema hao watu wanahangaika nini? Mbona wanasumbuka? Mbona wanataabika? Mbona kila kitu wanacho kwenye vinywa vyao? Amri wanazo kwenye vinywa vyao, waifunge mbingu mvua isinyeshe. Mbona Elia akiwa kama wao aliweza kufanya? Kinachowashinda wao ni kitu gani? Mbona wanalialia? Mbona wanahangaika hangaika? Yohana, hebu waulize wana shida gani? Kwa nini wanataabika? Kwa nini wanapata taabu? Hata watesi wao na maadui zao wawape shida. Wakati mimi kabla sijaondoka duniani, mimi Yesu, kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani, ya kwamba chochote mtakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungiwa, chochote mtakachokifungua duniani kimefunguliwa. Sasa kwa nini wanalia? Kwa nini wanateseka? Kwa nini wanahangaika? Lakini sio hivyo tu, nimewapa na damu yangu kwamba waitumie, iwasaidie, iwapiganie, iwatetee. Sasa wao nini wanacholia? Kwa nini waishi maisha ya unyonge? Huyo ni Mungu anazungumza na nani? Anazungumza na nani? Yohana kwenye kisiwa cha nini? Tena amefungwa. Hili jamani lilipita kwenye wakati mgumu sana. Sikiliza. Kama kuna watu wanatamani siku moja nije nikutane naye mbinguni ni Yohana. Sikiliza, hili jamaa lilikamatwa. Lilipokamatwa likaonywa, likaambiwa ni marufuku kuhubiri kwa ajili. Akasema bwana wewe sitaendelea kuhubiri. Najua Yohana na Petro walikuwa wabishi. Maana waliwekwa mpaka gerezani wabishi. Jamaa akachukuliwa, akapelekwa mahali, akavuliwa nguo zote. Akamwambia utaendelea, akamwambia naendelea. Utaendelea yeye. Wakachukua pipa la lami, wamevua nguo zote, alafu likachemshwa, likachemka kwenye moto, alafu likawekwa juani. Jamaa akawa anadumbukizwa kidogo kidogo, anaambiwa utaendelea. Jamaa anasema nitaendelea. Anashushwa kwenye pipa la lami lililochemka. Ndugu, usifanye mchezo. Ametolewa, wakagundua bado jamaa halijafa. Wakasema huyu jamaa ana roho ngumu, kama sio roho saba anazo sijui. Wakachukua wakaenda wakatupa kisiwa cha Patmo, huko tusikuone tena, kaa huko na nyangumi wale. Jamaa alikumezwa na nyangumi, limekaa kisiwani, bado Mungu anasema nao, Mungu anajifunua kwake. Usifanye mchezo. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anamwambia, mbona Kwenda kuangamiza kila kilichotumwa juu ya biashara yetu. Tunapeleka. Kuna watu ambao wanapambana na sisi, wanapambana na watoto wetu, wanapambana na afya zetu. Haya maji tunayageuza yawe damu. Sio mtu anakugeuzia. Usikubali mtu akugeuzie. Wewe kwa imani yako simama kidete, fanya mwenyewe. Haleluya! Hiyo amri hajasema amepewa Ringo, amepewa fulani, amepewa sui. Ni wewe anasema wana hao hao hao. Mwambie hao. Mwambie sisi. Haleluya. Hivi unafanya mchezo, yaani maana yake unayo. Na ndio maana Biblia imeandikwa, anasema hao wanayo hiyo amri. Sasa mbona wanateseka? Japo sio rahisi kuyageuza maji yakageuka kuwa damu. Hageuki damu kwa kuyaona, isipokuwa kwa imani anageuka damu. Nenda ukamuulize Musa kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 10 na hata wa 17 kwenda huko chini. Bwana asifiwe. Wamefika kwa Farao, kila wakiomba ruhusa, Farao analeta wakasema aha, japo na wenyewe wako kwenye hiyo nchi. Angalia faida yake ni kwamba wewe unayageuza, wewe utayanywa, lakini hatakunywa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, wakati Musa na Haruni wanaenda kwa Farao, Farao anajaribu kuwa kiburi, anambia sawa, wewe nenda kwenye maji yaliyoko mtoni na yaliyoko kwenye mifereji na yaliyoko kwenye mabwawa, nenda wewe yachape, alafu kisha kuchapa yote yabadilike kuwa damu. Sasa yaliyoko mtoni yalipogeuka, hata yaliyokuwa kwenye chungu kilichoko ndani kwenye mtungi yalibadilika, yaliyokuwa kwenye pipa yalibadilika. Kwa hiyo kila akienda kuchota maji hivi anaona damu, kila Mwisraeli akienda kuchota yale maji hivi anakunywa. Wakienda kwa Wamisri Gosheni, ili wakienda kwa Waisraeli Gosheni, wanaenda kuchota maji, kila wakichota wanaona yanabadilika damu yakiwa kwenye mikono yao, lakini Waisraeli wakichota wanakunywa. Hiyo sayansi achana nayo. Mwambie jirani yako hiyo sayansi achana nayo. Anasema wana amri, lakini hii amri ili uwe nayo lazima wewe mwenyewe uwe jasiri. Sikiliza, sio kila kitu kinafanyika kilele mama lele mama. Lazima uwe jasiri na ujiamini. Haleluya. Uwe jasiri na sio mchezo. Na ndio maana Mungu anamwambia Yohana, hao watu mbona hiyo amri wanayo, wanachosumbuka ni nini? Wanachohangaika ni nini? Mbona hiyo mamlaka au hiyo amri iko katika vinywa vyao? Kwani nani Elia alifanyaje? Si alitamka ikawa. Sasa wao wanacholia nini? Wanachohangaika nini? Tena wanaowasumbua ni watu kama wao. Aisee, utakoma. Mwambie jirani yako utakoma. Asema wanayo, na wakishamaliza wakiageuza hivyo wanaipiga nchi kwa kila pigo watakalo. Maana leo tunaamua ehe, kesho tunaamua ehe. Kwa hiyo wewe kila siku utakuwa unapata mashaka, aisee, fulani unajua mnatuumiza. Na kuumizaje? Mbona mimi sijaja kwako? Mbona hatujakutana wiki nzima? Nilikuumizaje? Wewe ukishaanza kuona malalamiko, jua ngoma imetiki. Jua ngoma imefanyaje? Sasa usifanye mchezo. Ndio maana siku moja nikawaambia watu, ukitaka kufanya vita, asema usifanye vita na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu au ni mtu ambaye Mungu amesema naye na anaweza kusema naye akamfundisha neno lake na akaliingiza kwenye matendo kwa imani. Usifanye mchezo. Siku moja nikiwa nimelala, ilikuwa mida ya saa 8 kwenda dakika kama 40